Habari za asubuhi wapenzi wa Master 2 Odds, kweli na uhakika. Leo ni siku nyingine tena. Leo tunaenda kuangalia triki moja inasema ni asilimia za fomu ya timu. Yaani hiki ndicho tunaenda kukiangalia kwamba asilimia ya fomu ya timu ndiyo itatudirect sisi tuweke option gani, aidha kuipa timu mazima au double chance. Lakini leo utanisamee kwa sababu kitufe changu cha kuchora hakionekani, ndicho kimenisumbua tangu jana, sijaweza kuupload video. Moja kwa moja twende tukafunue game hii ili niweze kuielezea. Kwa hiyo kuwa makini na maelezo yangu, kwa sababu kile kitufe cha kuonesha kuchora hakipo, sina, kimeshindwa kufanya kazi. Sasa hapa tutatumia tu kutazama video kwa umakini zaidi. Basi wewe kama ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Itakusaidia nitakapoweka video yangu uwe mtu wa kwanza kuitazama. Basi video nani, mechi tumefunua ni hii. Mechi hii ukitazama kwa juu hapo utaona kuna kitu kimeandikwa full. Kuna kitu kimeandikwa full kama kinaonekana hapo juu kimeandikwa full, kulia kwake kuna H2H, yani head to head. Kwa hiyo unabonyeza neno full. Mnisamee jamani kwa sababu sina kile cha kucholea kimegoma. Basi unashuka hapa chini kidogo, kuna kitu kimeandikwa overview, lakini match report, then kuna kitu kimeandikwa statistic. Kama unakiona ndicho tunabonyeza neno statistic. Ukishabonyeza hapo unashuka chini kabisa kuangalia asilimia ya timu. Jamani, asilimia ya timu naiona, wa nyumbani ana asilimia 90, wa ugenini ana asilimia 80. Sasa tunatumiaje form? Maana ya fomu ya timu, yani mfano unaposikia mchezaji fulani yuko kwenye fomu, maana yake yuko kwenye kiwango. Yaani ukisikia kwenye fomu nzuri, maana yake kiwango kizuri. Kwa hiyo kama ni fomu ya timu ni asilimia 90, maana yake hii timu ina kiwango kizuri kwa asilimia 90. Hiyo wa ugenini fomu ya timu ni asilimia 80, maana yake kiwango cha timu ni fomu ya asilimia 80. Sasa kwa gemu hii, kwa sababu wote wanalinganisha fomu, hatuwezi kuichukua. Hatuwezi kuichukua. Ngoja tukaangalie timu ambayo ninaweza nikakuelekeza uichukue moja kwa moja. Timu ambayo unaweza kuichukua moja kwa moja, ngoja tuiangalie hapa. Nikiipata nitawapa maelekezo. Kama tulivyopita mechi ya kwanza, utapita full. Ukitoka full unaenda statistics. Baada ya statistics unashuka chini kabisa, utaona asilimia ziko hapo. Sasa hapo unachotakiwa kukifanya, umeshaelewa kwamba huyu wa nyumbani ana asilimia 80, lakini huyu wa ugenini ana asilimia 50. Amezidiwa asilimia 30 ya fomu. Ni asilimia ndogo alizozidiwa. Kwa hiyo unaenda kuzuia, unampa wa nyumbani ashinde draw. Si kama umenielewa, unampa wa nyumbani ashinda draw, japo odds ni ndogo, lakini strategy inatuambia umpe ashinde draw. Ili umpe awini mpaka awe amezidiwa kwenye fomu asilimia 50. Si kama naeleweka. Ngoja tuangalie mechi nyingine tena. Mnivumilie kwa sababu kile kitufe cha kucholea leo hakifanyi kazi, kimegoma. Kwa hiyo tuvumiliane. Ngoja tuangalie na gemu hii tuone. Cha kwanza unaifunua, pili unaenda sehemu pameandikwa form, alafu tatu unaenda statistics, then chini kule unaenda kuangalia asilimia ya form. Unaona mfano hapa asilimia 30 kwa asilimia 70. Huyu amezidiwa kwa asilimia 40. Kwa hiyo hapa tunaenda kumpatia wa nyumbani ashinde.
Angalau amezidiwa 40% au 50% kupanda mbele, unaenda kupatia timu iliyo na fomu nzuri kushinda moja kwa moja. Kwa hiyo hapo unampatia huyo ashinde. Bila shaka unakuwa umenielewa vizuri, lakini twende tukaangalie mfano wa mwisho, pengine ninaweza nikaeleweka zaidi na zaidi kwa ambaye hajabatika kuelewa. Lakini kipindi hicho nazidi kukukumbusha, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment, maana bado nina madini mengi ambayo nitayaleta kwako yatakusaidia zaidi na zaidi. Yani hapa tunachoangalia ni form. Twende tukaangalie form, asilimia ya fomu itakusaidia, make hii ni triki mpya, ni triki ambayo hujawahi kuisikia kwa mchambuzi yoyote wa game. Kwa hiyo twende ukaiangalie, itakusaidia sana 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 sana. Mfano mkubwa unaona hapa 40% kwa 20%, amezidiwa 20% tu. Kwa hii sio vyema kuichukua, lakini odds zinaweza kukudanganya. Unaona odds zinakudanganya kwamba form eti anaweza kushinda, lakini nikuhakikishie kwa gemu hii lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo usichukue gemu ya design hiyo. Twende tukaangalie gemu ambayo ninaweza nikakufafanulia zaidi na ukaelewa. Hata hizi ambazo zimelinganisha odds, hizi mechi za Mali pia unaweza ukaangalia. Ngoja tuone hii mechi ya Mali tuone. Kwa hiyo wewe usitishwe na odds, kikubwa nenda ukaangalie asilimia ya fomu, itakudirect kwamba ufanyeje. Unaona hapa wa nyumbani ana 10% kwenye fomu, fomu ni mbovu sana. Wa ugenini ana 50%, fomu ya kati. Yani fomu ya kati. Kwa hiyo huyo wa nyumbani kazidiwa 40%. Sasa unachokifanya wewe, umeshagundua fomu ya timu ya nyumbani ya ugenini iko vizuri, hapa usiogope odds, unaweza ukaifata moja kwa moja. Yani unaweza ukaifata moja kwa moja, lakini pia unaweza kupitia uchambuzi hapa juu ukaelewa kwa nini odds zimeonekana kulingana wakati amezidiwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunaenda kuangalia huyu ni yuko na wa nyumbani yuko nafasi ya 12 hapo juu unaona kuna 12 na alama ya kijani, lakini wa ugenini yuko nafasi ya 5. Nadhani umeona hata fomu jinsi ilivyotuelekeza, wa ugenini anapaswa kushinda na nafasi yake ni ya 5. Unaona? Kwa hiyo yuko vizuri vizuri. Twende tukaangalia hata average goal scored kama vile nilivyomaliza kueleza video iliyokwisha kupita. Ukitazama wa ugenini ana uhakika wa kupata goli ni 1.18, anaweza kupata goli, lakini wa ugenini ana 0.77 kwenye average goal scored. Kwa hiyo anaonekana pia hawezi kuscore vizuri, lakini hata kwenye kuruhusu unaona wa ugenini anaruhusu kidogo, ana 0.91, lakini wa nyumbani ana 1.27. Kwa hiyo wa nyumbani pia anaruhusu sana. Kwa hiyo kupitia hapo unakuwa umeelewa jamani, hii odi inatoka. Kwa hiyo mkeka huu niende kutolea kodi mtu utachukua na then utazifuatilia gemu hizi. Lakini kipindi hicho niseme, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na comment, itakusaidia kuipata video zinazofuata kwa haraka zaidi. Kodi ni hiyo, kwa hiyo chukua, tufuatilie, tuone trick yetu inafanyaje, inafanya kazi vizuri au inafanya kazi vibaya. Lakini mimi ni waombe munisamee kwa sababu kitufe cha kuchola hapo kuwaelekeza leo kimegoma. Niseme tu nawatakia siku njema na uchambuzi mwema. Asanteni sana.